Tea. Then I don't know what happened.
Lati.
Then we got lost. Man. Tulifika pale mlangoni wakatuuliza maswali mengi.
Tangu.
The driver told us, like, I think there's something wrong because
But see, that's a story. You're late.
No. Kweli umesema zamani. We were supposed to get here. We were supposed to get here at 6.
Msosi time.
Then I don't know what happened.
Siku zote jambo haliwezi kutimia pasi na dada wa taifa Mange Kimambi kuweza kutia neno lake au kutuletea ujumbe wake kwa namna yoyote ile. Sasa kama ambavyo unafahamu, tulikufahamisha kuhusiana na Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady baada ya kukutana kwa mara nyingine tena nyumbani kwa Zari pale Pretoria, Afrika ya Kusini, ambapo amekuwa akiishi na familia yake, na tuliona mapokezi namna ambavyo yalikuwa kipindi anaingia nyumbani, watoto wake walivyompokea, lakini pia Zari alivyompokea pale nyumbani, akampikia chakula, ile ni futari, akafuturu pamoja na kina Lukamba, kina Estukiz, lakini pia Zari akaonyesha namna gani ambavyo anamjali mpaka kana muhoji, Baba T, why umechelewa? Unakuja kufuturu muda umeenda, sijui nini, vitu kama zile. Lakini swali likawa, Diamond Platnumz ameondoka Tanzania, ametujuza anaenda Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi album yake pamoja na shughuli zake zingine za kimaisha, lakini anafikia apartment au anafikia pale nyumbani kwa Zari, na endapo ataishi pale nyumbani kwa Zari, walikusha tufahamisha wao wameachana. Hii inakaaje? Hii inakaa vipi? Kwa hiyo kila mmoja akawa anahoji vile, lakini sasa dada wa taifa Mange Kimambi yeye kwa upande wake ameamua kuja na lake na kuhoji kwamba ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz amekuwa akiwapa hawa wanawake mpaka kuna muda yani wakimuona wanakuwa kama vile sijui ameona nini, au ndo ule almasi wake alionao kwamba almasi imeingia ndani, ni kama vile ana kimvuto fulani hivi, yani akifika hata kama ulikuwa umemnunia unajikuta unacheka, kwa sababu ukipitia baadhi ya video walikuwa wamekaa sebuleni wanafurahi pamoja na mrekodi yupo na Zari, wanacheka pamoja na watoto wao. Yani ile furaha ambayo tuliiona mwezi Novemba walipokuja Tanzania imerejea tena pale Afrika Kusini, na kila mmoja akawa anasema kwamba da, sasa mnachelewa nini? Simuongeze mtoto mwingine watatu, au basi tu mfunge ndoa, kwa sababu tayari wote ni Waislamu, sio kama huku pengine tungesema labda mnahangaika kubadilisha dini, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani jamani, fungeni tu ndoa. Hayo yalikuwa ni maneno baadhi ya watu walikuwa wakiwaambia. Sasa Mange yeye aliandika hivi hivi, huyu dai hawa wanawake huwa anawapa nini jamani? Yaani Zari kampikia na msosi na amekaa hapo anamrekodi video. Da, hakuweza tu kupita hapo, akachukua wanaye akaenda nao hotelini, na yule bwana wake atakuwa maskini, anamtegemea Zari, ndio maana anakubali haya yote. Umeona eh? Swali kubwa kila mmoja amekuwa akihoji, where is the Dark Stallion? Mwanaume ambaye alitutambulisha akasema kwamba ni the Dark Stallion, yuko wapi? The Dark Stallion ameenda kujificha wapi? Kwa sababu si tunafahamu Zari alikuwa in love, alikuwa na mwanaume wake yule ambaye ni mmoja kati ya maproducer wa filamu kule, ni director wa filamu kutoka huko nchini Ghana. Watu wanasema kwamba Zari naye ndio maana hata penzi lake halikutrendi. Yani yule ni kama Musa Banzi tu. Lakini kama ukiwa ni Mtanzania utakuwa unamfahamu Musa Banzi, mmoja kati ya waongozaji wa filamu au waandaaji wa filamu wa hapa Tanzania wa kitambo kabisa. Aliandaa filamu ya Nthyuka, akaandaa filamu ya Odama na filamu zingine ambazo zilipita kule nyuma. Sasa hivi tuna kina Lamata, tuna kina Neema Ndepanya, lakini kipindi kile kulikuwa kina Musa Banzi. Kwa hiyo watu wanakuwa wanamfananisha na watu waliopita kwamba ana nini sasa, kwa sababu sasa hivi Musa Banzi kwa Tanzania hatrendi. Watu ambao wana trend sasa hivi waandaaji wa filamu ni wakina Lamata, unajua eh? Ndio maana watu wakawa wanacheka wanasema ni kama Musa Banzi. Ndio maana Mange ametia chumvi akasema atakuwa tu ni maskini anamtegemea Zari, kwa sababu ukiwa ni mwanaume ambaye unajielewa huwezi kuruhusu mwanaume mwingine ambaye tena ni mzazi mwenza wa mwanamke wako akaja pale nyumbani na akakaa pale nyumbani kwa muda huu akapikiwa chakula. Lakini kiuhalisia tukizungumza katika ukweli, hata kama The Dark Stallion angekuwa tayari amekwisha muoa Zari, ni ngumu sana kuzuia mtu kwenda kusalimia watoto wake. Ni ngumu kwa sababu ana haki ya kwenda kusalimia watoto wake. Bora kipindi kile alikuwa akienda Afrika Kusini anaishia tu kusikia kwamba ana watoto pale, kipindi kile hawaelewani, lakini kwa sasa wanapatana na Zari na walishakubaliana kuhusiana na ile co-parenting. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba hawezi kuruhusiwa kwenda pale nyumbani kuwaona watoto wake. Kwa hiyo Mange ni moja kati ya swali ambalo alihoji kwamba hivi huyu dai hawa wanawake huwa anawapa nini? Yaani Zari kampikia na msosi, amekaa hapo anamrekodi video. Labda Mange alitaka Zari asipike chakula. Hilo ni swali ambalo pia watu walikuwa wakihoji, na anahoji kwamba Diamond Platnumz anawapa nini, kwa sababu kama unakumbuka Last time Zari baada ya kuondoka Tanzania alifanya interview na akasema kwamba hawezi kurudiana na Diamond Platnumz hata siku moja. Hilo jambo watu walitoe katika mindset zao kwamba eti itakuja kutokea siku moja wanakaa pamoja kama mke na mume au wapenzi kama ilivyokuwa huko zamani, haitotokea kabisa. Na Mange anahoji kwamba kwa nini amekaa akampikia na chakula tena, Zari yuko happy anamrekodi na video, kwa sababu ukifuatilia kama angekuwa ni watu fulani ambao hazihivi, msemo wa Mange, angefika tu pale nyumbani akamsalimia Zari, akachukua watoto wake akaenda nao hotelini, then usiku au asubuhi wakarejeshwa kwa sababu ni wanafunzi, wakaenda shule. Au basi ingetokea tu angeenda akawaona pale pale tu dakika ngapi, then akaondoka. Kile kitendo cha Diamond Platnumz na timu yake kufikia pale nyumbani, na inavyosemekana inasemekana lakini kwamba wamefikia pale nyumbani kwa sababu ile nyumba ni kubwa. Na jana nilikufahamisha kwamba Zari alinunua nyumba nyingine, na kuna kipindi alisema nyumba Diamond Platnumz anaipangisha, lakini kumbe hajahama, bado yupo katika nyumba ya Chibu, na Diamond Platnumz pale alipo ni nyumbani kwake mwenyewe, nyumba ambayo alinunua kwa pesa yake na aliwaachia watoto wake, kwa sababu pale ana watoto, hawezi kusema anaiuza au inakuwaje. Kwa hiyo yuko nyumbani kwake mwenyewe. Kwa hiyo Mange yeye akawa anahoji why Zari anampikia na chakula, anamrekodi na video, kwa sababu umetazama namna ambavyo Zari alikuwa happy. Wawili hawa wana bondi fulani hivi ambayo sijui ni nani atakuja kuivunja. Pale ambapo huwa wanaelewana, hata inapelekea baadhi ya mashabiki huwa wanatamani warudiane, kwa sababu nimefuatilia baadhi ya comment kwa nyinyi ambao mmekuwa comment katika channel yetu, mnasema kwamba sasa si wazae tu mtoto mwingine, kwa nini msirudiane, kwa nini msifunge ndoa, kwa nini hivi, vitu kama hizo. Hii ni kutokana na ile bondi iliyopo kati yao, yani wana mapenzi, wakikutana unaona kabisa wanacheka pamoja. Baba T karibu, unaona namna ambavyo Zari alimkaribisha Diamond Platnumz baada ya kufika nyumbani kipindi anapokea watoto wake. Hey Baba T, karibu. Diamond Platnumz, Mama T, how are you? I'm good. Karibu Baba T, we miss you. Unajua vitu kazi zile. So yani angekuwa tu ni mtu mwingine. Nadhani utakuwa unakumbuka jinsi Diamond Platnumz alivyoenda Kenya. Alienda na mishe zake nchini Kenya, lakini mtoto wake Naseeb Junior tuliona alienda kumpokea tu sehemu na gari, hatukuona akiwa na Tanasha pamoja. Kwa hiyo namna ambavyo walikuwa, yani unaona kabisa ni mtu tu kaenda kapewa mtoto kamuona, imetoka hiyo. Sio kama ambavyo kwa Zari ilivyo, yani wanacheka pamoja, anamkaribisha nyumbani, wanafurahi. Kwa hiyo tutarajie kuambiwa mambo kama yale ya Tanasha kwamba alilala hotelini, kumbe alilala pale pale nyumbani. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu baadhi ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza, je, Simba amelala wapi? Na taarifa zilizopo inasemekana kwamba Simba amelala nyumbani kwake. Jamani, mnataka kalale wapi? Kipindi wameachana, nakumbuka mwaka 2018 Diamond Platnumz aliwahi kwenda nyumbani kwake Afrika Kusini, na kwa mujibu wa Babu Tale walikuwa wameenda kuomba msamaha kwa Zari. Baada ya kufika pale, Zari aligoma kabisa kutoa msamaha. Diamond Platnumz alilala na watoto kwenye chumba cha watoto, then Zari akalala katika chumba kingine. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana kwa sababu ile nyumba ina vyumba vingi. Lakini hata kama ikitokea wakaamua kulala chumba kimoja, hakuna kinachoshindikana. Ni namna gani ya kurejesha mapenzi? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kabisa kumove on, namna ambavyo Zari alikuja last year nchini Tanzania, ambavyo walivyokuwa wanafurahi pamoja, ameona ni bora aende Afrika Kusini wakayaweke sawa. Na kuna baadhi ya watu wa karibu na familia ya Diamond Platnumz wanasema kwamba kilichompeleka ni mazungumzo kati yake na Zari, na atakuwa pale nyumbani kwa Zari takriban huo mwezi mzima ambao amesema atakuwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yataendelea kutokea. Kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kukaa na YouTube channel yetu ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunakuwekea habari. Je, where is the Dark Stallion? Ni wapi alipo the Dark Stallion? Ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana. Tunaendelea kufuatilia, tukijua basi tutakujuza nawe pia utafahamu the Dark Stallion yuko wapi. Lakini pia Mange Kimambi, dada wa taifa, tayari ameshatia chumvi zake katika mboga ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Drop comment yako tuambie unachukuliaje kauli ya Mange Kimambi, then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma. Ramadhani Mubarak wa Ramadhani al-Karim.
T. Then I don't know what happened. Then we got lost. Mama. Tulifika pale mlangoni wakatuuliza maswali mengi.
Tangu.
The driver told us, like, I think there's something wrong because
But see, that's a story. You're late.
No. Wait, we are supposed to get here. We are supposed to get here at 6.
Msosi time.
Then I don't know what happened.
The latecomers.
We got here.